Sasa swali linabakia kuwa moja tu kwa upande wa Zuchu kwamba ni nani ambaye sasa atakuwa mtu wa kumfuta machozi Zuchu kwenye hii huzuni ambayo bila shaka nadhani ni safari yake sasa mpya ya huzuni imeanza kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Kila mmoja anasema la kwake kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wanatetea, kuna wale ambao wanaonekana kumuonea huruma sana Zuchu kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini pengine hata kwa upande wako utakuwa na maoni ya kwako peke yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa kuhusiana na safari ya huzuni ambayo bila shaka Zuchu anaweza kawa ameianza kutokana na hiki ambacho anaendelea kufanyiwa, ikiwa ni mwendelezo tu wa kile ambacho sio kipya. By the way, ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kutokea. Sasa before sijakupa update kuhusiana na hili swala hapa, naomba nikukumbushe story ni nyingi sana na kuna mengi sana ambayo yanaendelea kutokea huko. Kwa hiyo mimi nitazidi kukusogezea hapa hapa uweze kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, alafu baada ya hapo utakuwa unafahamu master wako wanapitia nini hasa kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ili usiweze kukosa video zijazo, naomba nikukumbushe, tazama chini ya hii video hapa kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa hapo lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Kwa wakati sahihi kabisa nitakuwa nakusogezea updates zote hapa hapa. So tumeweza kuona Zuchu kwa upande wake kuna mengi sana ambayo ameweza kuyafanya, lakini katikati ya furaha ambayo Zuchu anajaribu kuitengeneza ndipo ambapo ubaya unapenyeza na kwenda kumchoma Zuchu kwenye moyo wake. Issue ni moja tu, ni kuhusiana na hiki ambacho wanazidi kukifanya sasa hivi familia ya mama yake na Diamond Platnumz, yani mama yake na Diamond pamoja na dada yake na Diamond Platnumz. Kiukweli ni kwamba kama Zuchu alikuwa anapitia mapito huko nyuma, maana yake sasa hivi ni kama vile amejiongezea maradufu zaidi, kwa sababu bado wameonekana kutokusimama kabisa upande wake. Yani Diamond peke yake ndio ambao wanaonekana kusimama na Zuchu kwa sababu hakuna namna, yule ni mke wake, so alimpenda yeye mwenyewe, lakini familia imemtenga kabisa Zuchu. Tumeona hawajafanya chochote kile pale hivi. Sasa lililopo na ambalo linaloleta wasiwasi zaidi kwa upande wa Zuchu ni kwamba kama walikuwa wanamchukia katika kipindi ambacho alikuwa peke yake, kuna amefikia hatua ya kumleta mtoto duniani, bado hawaonyeshi kuwa na support ya namna yote ile pale, hata ya kinafiki. It means ni safari ambayo Zuchu ameianza na itakuwa ya huzuni zaidi kwa upande wake, kwa sababu hawataonyesha ukaribu wowote ule pale au kuonyesha kwamba wako pamoja na yeye katika hii safari ya malezi ya mtoto wake na vitu kama hivyo. Sasa swali lililopo ni kwamba watu nimeona wanajiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii, ni nani ambaye atakuwa anamfuta Zuchu machozi haya? Au ndio tuseme kwamba Zuchu ashajua kile kinachoendelea, kwa hiyo atazidi kupata faraja kutoka kwa mama yake badala ya kutegemea kwa upande wa mama mkwe, na maisha yatakuwaje hasa kwa upande wake pamoja na mtoto wake, pale ambapo itafikia wakati itabidi mtoto aweze kwenda kwa bibi yake and all that. Sijui itakuwaje, lakini nimeona watu wanasema kwamba hii safari ambayo Zuchu ameianza itakuwa ni ya huzuni sana kwa upande wake, na inasemekana wamemharibia kwa maksudi kabisa, ili mwisho wa siku wajue kabisa kwamba hawamtaki, hawampendi. Kwa upande wako tuambie, wewe unadhani kwamba hii safari itakuwaje? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.